Naam mdau, leo nitaenda kuelekeza namna ya kuweza kuzipata namba za watu mbalimbali ambazo ulikuwa umezipoteza katika laini yako au katika simu yako. Huenda ulipoteza laini, baadhi ya namba ukawa unazikumbuka na baadhi ya namba ukawa uzikumbuki, au huenda baadhi tu ya namba ulizifuta kwa bahati mbaya na hujui utazipatapata vipi. Basi nikusii tu mdau, ondoa shaka, hizo namba utaweza kuzipata na utapata na majina yao kama ulivyokuwa umeyasave. Basi hizo namba utazipatapata vipi? Hizo namba pia utazipatapata vipi? Basi nikusii mdau, ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho, usiskipu video. Hizo namba utaweza kuzipata mdau, ondoa shaka. Let's go. Naam mdau, basi bila kupoteza time twende nikakuweze kuelekeza namna ya kuweza kuzipata hizo namba. Basi ndugu mdau, utaingia moja kwa moja katika Facebook yako. Ukishaingia katika Facebook yako, utaingia eneo la setting. Ukishaingia katika mahala pa setting, utashuka moja kwa moja huku chini na utaingia kwenye neno hili hapa walipoandika imported contact, utagusa mahala hapo. Ukishagusa mahala hapa, utasubiri baada ya dakika chache itafunguka. Na mdau, kama unavyoweza kuona hapa chini, hizi ni orodha za majina mbalimbali ya watu ambao nimewahi kuwasevugi kwenye simu zangu miaka mingi sana iliyopita, lakini mahala huku naweza kuziona namba zao, naweza kuona majina yao kama nilivyokuwa nimewasevu, na huku ndo ndipo zinapopatikana hizo namba za watu. Haijalishi ni muda gani, haijalishi ni mwaka gani, kikubwa tu iwe ni mwaka juzi, iwe ni miaka minne iliyopita, kama kuna mtu uliyemsevugi kwenye simu yako na akaunti yako ulifungua muda mrefu ya Facebook, basi hayo majina utaweza kuyakuta kama hivi unavyoweza kuona mdau. Hizi zote ni orodha ya majina mbalimbali. Basi ukishafungua katika huu ukurasa wako, utakutana na majina ya watu ambao uliwasevugi wewe kwenye simu yako. Huenda ushafutaga namba zao, huenda namba zao zishapoteaga, huenda ushapotezaga laini, lakini leo hii utaweza kuingia mahala hapa na utakuja kukuta hizi namba zao mdau. Utaweza kugusa mahala hapa walipoandika show contact notification, maanake taarifa za mtu ambaye namba yake ilikuwepo kwenye simu yako. Unaweza kugusa mahala hapa. Mfano mimi watu kibao hapa namba zao nilikuwaga sina, lakini sehemu hii baada ya kuingia nimezikuta namba zao na majina yao kama nilivyokuwa nimeyasave mwanzoni. Basi ukiingia mahala hapa kama unavyoweza kuona ndugu mdau, unaweza ukitaka labda kusave namba ya mtu sasa, mtu ambaye tayari umeona jina lake kwamba huyu mtu alikuwepo kwenye simu yangu, alafu namba yake labda ipotea 1 2 3, nataka ni save tena. Basi bila shaka ndugu mdau, unaweza ukagusa tu hapa show contact notification, unaweza ukagusa hapa chini. Badala ya hapo wanakuletea namba ya mtu ambaye wewe ulikuwa labda hauna. Basi ukitaka kuisave kwenye simu yako unashikilia hapa, ukishashikilia unaingia kwenye foni moja moja, inakupeleka katika ukurasa wa foni, unaamua sasa wewe uisave na jina lake ushakuwa aliona, basi unaisave. Na mdau, ndo hivyo tu kama nilivyokuweza kukuonesha katika Maujanja TZ. Hiyo ndo njia rahisi ya kuweza kupata namba za watu mbalimbali ambazo ulizipoteza. Unaingia mahala hapa, na nina imani ukiingia huku ndugu mtazamaji, utaweza kushangaa kuona majina ya watu ambao uliwasevugi, huenda uliwahi wafuta, huenda namba zao zipotega bahati mbaya, utashangaa kuona sana katika mazingira haya. Na hizi namba ndizo zinazotumika kuhaki akaunti ya mtu Facebook. Hilo somo nitalitoa wakati mwingine. Hizi namba unazoziona hapa, hizi ni namba za watu ambao tayari washajiunga kupitia hizi namba katika akaunti zao za Facebook, na ndio maana katika orodha zimebaki katika orodha ya huku Facebook. Unaweza ukajiuliza imekuwaje hizi namba zimekuja kuja huku, lakini mdau, nataka nikwambie hizi namba ndizo zinazotumika kuhaki akaunti ya mtu, ukaidungua na ukawa unaitumia wewe kama yako. Basi mdau, mpaka hapo nakuwa utakuwa umeshanielewa ndugu mtazamaji. Asante kwa muda wako, asante kwa kuchukua muda wako kutazama chaneli hii. Karibu sana mpendwa, karibu sana na sana. Maujanja TZ yako mengi nitakuletea mdau. Kaa karibu na chaneli yako. Asante kwa muda wako. Chao.